Bongo Trendy TV.
Minister Brown Kasamalu Casanova Kasamalo Scott, that's my name. Hii ni Bongo Trend TV. Bwana, miongoni mwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba msanii Baba Levo amemiliki gari mpya ama amenunua gari mpya, gari aina ya Audi kama unavyoweza kuiona inatoka pale katika ofisi za WCB Wasafi, lakini pia ni miongoni mwa ofisi ambazo Wasafi Media ndiko hip hop Wasafi Media. Huyu ndo Baba Levo na hii ndio gari yake mpya bwana, gari yenyewe.
No Japanese. No Japanese, no Japanese. Hii inaitwa macho manne. Audi, biashara imekwisha.
Jerumani huyo?
Wewe unaulizia rangi ya mkaa, atakuwa Mjapani huyu. Huu ni Mjerumani, German color.
German machine.
Huo ndo mzigo wenyewe. Mnasemaje waandishi wa habari?
Shingapi pale?
Usiulizie mambo ya bei, ni mahela mengi, ni mamilioni ya hela.
By the way, gari kali Baba Levo.
Hii gari ni kali kweli. Unafikiri mtanunua gari ambayo sio kali mdogo? Hii gari ni kali kama mbwa, ukiingia nyumbani kwangu inakung'ata. Unasemaje mdogo wangu?
By the way, umekuwa ni mtu ambaye kulalamika juu ya gari za Kijapani. Mara nyingi una comment hata kwenye page fulani za udaku kwamba Japan cars nyingi.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Unasema aje mdogo wangu? Ah, niambie mdogo wangu. Unaona mzigo? Unasemaje?
Mara nyingi umekuwa ni mtu ambaye ukicomment kwenye baadhi ya page za udaku kwamba Japanese cars too much Tanzania.
Yes, yeah.
Ndio ni miongoni mwa sababu ilikufanya ukanunua gari ya Kijerumani.
Yes. Na ndio sababu ilisababisha nikauza Aria. Kwa sababu nilienda kwa demu mmoja, mpenzi wangu mmoja, nikakuta ana gari mbili. Hali ya mbili, nyeusi na nyeupe, nikaona na mimi nimeingia na hali yangu, nikaona sasa that hii ni dharau. Au sababu na hii nimemnunulia mke wangu Salma. Au sababu na Salma Mdoli. Au sababu na Suni. Toka toka toka. Toka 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 toka. Ni nani huyo? Mwambwa.
Remshana huyo.
Leo mchana toka huko. Usitake kuniibia hela eh.
Kwa hiyo hii ni zawadi kwa wife.
Hii ni kwa ajili ya mama watoto. Au sababu sikia sound hiyo. Hiyo sound imetoka huko huko Ujerumani. Wajerumani ndio walikuwa wanasikiliza hivyo. Au sio bwana? Ngoja nikuoneshe funguo. Ngoja nikuoneshe funguo. Subiri niwaoneshe funguo. Subiri.
Okay, Baba Levo amesema kwamba anakuja kutuonyesha funguo na mziki ambao upo katika gari ni mziki wenyewe wa Jerumani bwana Museti. Baba Levo huyo, kitu chenyewe. Mjerumani huyo.
Umeona, angalia sasa inavyofanyaga hii funguo. Mwambwamwe. So funguo ya Harrier imenyooka, unaweza kujua labda ni mnara wa Clock Tower. Funguo lazima iwe imepinda pinda, ina mwambwembwe na kila kitu. That is. Unasemaje ndugu yangu, ushanichanganya?
Hii ni 0 kilomita.
Sio 0 kilomita. Nimeshindwa kununua 0 kilomita, ilikuwa ni bei kubwa, lakini hii ina kilomita chache. Mjerumani alikuwa anaenda kwake kununua mikate, anarudi nyumbani kwake, anaenda dukani, anarudi kwake, anaenda dukani, anarudi kwake. Au sababu nimekuta ina kama kilomita buku.
Hivi kuna changamoto yote ambayo ulipitia baada labda kuagiza hii gari mpaka kufika labda?
Hamna changamoto yoyote, nimeenda nimenunua moja kwa moja ya danili kwenye yadi. Sijataka mambo eti naagiza sio nikae nasubiria miezi mitatu gari la nini. Au sio bwana? Moja kwa moja kwa na hizi nataka ninunue 4 tofauti tofauti. Hii mkubwa wake, mkubwa wake na likubwa lake kabisa ambao ndio nitakuwa natembelea mimi. Hii nimechukua kwa sababu ya mke wangu Salma Mdoli. Yes.
Hii ni Audi aina gani labda?
Hii inaitwa A4.
Oh, ya mwaka gani?
Ah, mambo ya mwaka ndo nini wewe mwehu 2016 uelewi?
Ah, bado mbichi kabisa kumbe.
Ni mbichi. Aya. Wewe miaka unataka kunifuatilia? Unanifuatilia kimaisha sana ndugu yangu. Mwaka gani unataka kufahamu, unataka kuioa? Ina miaka mingapi unataka kuoa gari? Eh bana, kwa kifupi ni kwamba nimenunua gari Audi au sio bwana, na nimenunua hela nyingi au sio bwana, na nimenunua cash.
Mkopo.
Sijataka likwenda kakarudi. Na niseme asante sana kwa watu ambao mimi ni ambassador wao, Magic Builders, Soccer Bet, Club 71, Wasafi au sio bwana, ambao tunamzungumzia hapo ni Diamond Platnumz. Yes, yeah.
Kwa endorsement zimelipa kununua gari ya mke wetu.
Nimepata fedha ya kununua gari ya mke wangu na pia nanunua gari yangu nyingine ya kwangu kubwa ya hii. Yes.
Basi inabidi nikupe hongera kwanza.
Hiyo ndo la msingi. Muda wote ulikuwa unasubiria nini kijana? Hii ni Audi, nimekwambia no Japanese, sio gari ya Kijapani.
Hongera sana Baba Levo. Jerumani.
Magari ya Kijapani huwezi kuyakuta Uingereza, huwezi kuyakuta Ujerumani, huwezi kuyakuta Marekani.
Oh.
Wamekuja kutusukumizia sisi huku, gari zinatoa moshi, unaweza ukajua unavuta fegi. Au sio bwana, unaendesha fegi.
Okay.
Gari ile.
By the way, kuna post moja ilipostiki back in the days wakati Haji Manara anatoka Simba, wakasema welcome Jangwani, karibu nyumbani, na hatimaye ametimia.
Yeah. Yeah. Haya.
Umempokeaje Haji Manara?
Amekuja Haji Manara ni mtu ambaye ni msemaji mzuri, anaweza kuisemea mazuri Yanga. Au bana, yote alikuwa anasema kule tunakuwa najua ilikuwa ni njaa, mtu anapokea mshahara 700,000 lazima uongee sana vya uongo. Lakini huku anapokea Mshahara zaidi ya milioni 11, anakuwa atakuwa na uwezo wa kuongea kwa kutulia, kwa sababu timu ya wananchi na tumesajili usajili mkubwa, tumetangaza jezi ambazo unaweza kuzitumia kwenye birthday party, unaweza kuzitumia kama unaweza unafunga ndoa, kitchen party, watu wanavaa jezi zinapendeza, zinaonekana, zina muonekano mzuri.
Na Majera anatoka mwaka huu.
Yes.
Kwa mbagui hamchagui.
Yeah, sisi hatubague, hatuchagui. Mwanzo mwisho mpela mpela.
Kuna story nimeona kwamba mshahara sasa hivi Haji Manara ambao anapewa Simba ni mara wa Yanga mimi ni mara 14.
Ndio maana nimekuambia, ndio maana nimekuambia milioni 10 kasoro kidogo.
Mara 14 mshahara wa Simba.
Yeah, ni mara 14 na mara milioni 10 kasoro kidogo. Hauelewi Kiswahili ndugu yangu.
Sawa. Back in the days ulitamani kuwa msemaji wa Yanga, ulisema kwamba Antonio Gaz anafanya vizuri lakini nafasi yake haitendei yake.
Yeah.
Kama ungepewa wewe ungetendea haki zaidi.
Yes.
Hii nafasi ya Haji Manara kuja, uone kama ile nafasi ambayo alikuwa anataka kuwa msemaji wa Yanga kama imetoka fulani.
Yes. Mimi nina kazi nyingi ambazo zinanisababishia napata fedha. Au sio bwana? Wao kazi yao kubwa ni kuongelea matimu na kila kitu, kufuatilia mipira na vitu kama hivyo. So kama ni riski yao unawaacha. Mimi lengo langu lilikuwa nataka nipambane na Manara akiwa Simba. Lakini kama Manara kaja huku, sioni mpinzani ule. Msemaji wa Simba ni bubu. Wamejipatia bubu, uelewe.
Pengine yale mambwana.
Mwambwamwe. Yeah.
Pengine yale yote ambayo alikuwa anazungumza Haji Manara kwa Itanga utopolo sijui na nini na nini mmeyasamehe.
Tumeshasamea kila kitu. Aje huku ageuze mashambulizi, awashambulie wale wale walomkosea, au sio bwana? Sisi huku kwetu timu ya wananchi hatuna shida, tuko vizuri, tumesajili na tutachukua ubingwa kwa yoyote atakayetokea mbele yetu, tunampiga kama anavyokuja. That enough.
Usajili wenu umeuelewa kabisa.
Uko vizuri wewe, umerogwa GSM ameweka bwana, naomba nipande gari yangu.
Bana anamalizia kwa anapanda gari.
Tie nzi kwenye gari.
Sema gari imenyoka hii Baba Levo hii.
Yeah?
Gari imenyoka hii.
Iko vizuri mdogo.
Yanga Day tunaingia nayo.
Lazima.
Yanga Day kama Yanga Day.
Yanga Day lazima niende na gari gani tena na nini mdogo? Hii ni Audi mdogo wangu eh? Ni mambo mazuri. Vijana naomba muende mkaoje watu wengine ambao wanatembelea gari.
Bwana anaitwa Baba Levo, hiyo ndo gari yake mpya Audi ya Kijerumani, anasema ni ya mwaka A4 ya mwaka 2016 kama unavyoweza kuiona, lakini pia amempokea Haji Manara kuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam. Hey, mambo ya Audi A4 20 ya mwaka 2016. Bana mimi naitwa Brownie Kasamalu, Casanova Kasamalu underscore. That is my name, lakini anaregesha hivi kama anaenda kuipaki hivi. Naona anakata. Anaingia nayo ofisini bwana. Oni bado mpya. Amesema hadi muziki ambao upo katika ile gari ni muziki ambao umetoka kwenye Ujerumani. So muziki ambao umechujwa. By the way, so Baba Levo anaingia ofisini kwake na gari jinsi ambavyo linaingia ndo hivyo. Lakini pia mlinzi anafungua geti bwana. Anatangaza gari kwa maneno yake ya mwisho ambayo anaweza kumwambia mlinzi bwana. Mimi naitwa Brownie Kasamalu Casanova. Kasamalu underscore, that's my name. Hii ni Bongo Trend.
Bongo Trendy TV.